Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Na kama kuna katika maeneo, katika namna ambayo Yesu alienenda, Yesu alikuwa ni mtu wa kuomba. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, Yesu aliomba, wewe ni nani usiombe? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu fikiria, yani maombi ni muhimu kiasi kwamba hata leo Yesu baada ya kufufuka, baada ya kupaa kwenda kuketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, anadumu akifanya nini pale? Anadumu akifanya maombezi kwa ajili yetu. That is how important prayer is. Mpaka leo Yesu anaomba. Ameshatoka duniani, kashamaliza kazi duniani, anatakiwa huko apumzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ale bata kwa namna ya kimbingu, lakini hali bata, anaomba kwa ajili yako. So maombi ni muhimu, na Yesu hataacha kuomba mpaka ukamilifu wa dahari. Hapo ndipo ataacha kuomba. Sasa kama mpaka leo Yesu mfufukwa, simba wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anaomba, mimi ni nani nisiombe? Mimi ni nani niwe bize mno kuomba? Mimi ni nani niwe na shughuli mbadala badala ya kuomba? Hapana, sitafanya hivyo. Kuna vitu nitaviruhusu, lazima vingoje kwanza ili nihudhurie kwenye madhabahu ya maombi, niliitia jina la Bwana Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifuatilia katika maandiko matakatifu, alipozaliwa mtu mmoja anaitwa Enosh, kule kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Yesu Kristo lazima turudi mahali pa magoti, lazima turudi mahali pa maombi. Kuna kitu kimoja nimekishangaa katika Ukristo huduma imepanuka vibaya sana. Tunafanya huduma za kiroho, lakini vile vile tunafanya huduma za jamii. Lakini sisi watu wa Mungu tunapofanya huduma za jamii, tunapoanzisha mashule, tunapoanzisha mahospitali na huduma mbalimbali ya jamii, hizo huduma lazima zisukumwe nyuma na maombi yasiyokata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili watu waje wapokee huduma za jamii, lakini vile vile wakutane na nguvu za Mungu wetu ambazo zitawabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Shule za Kikristo hazitakiwi kuchukua watoto cream, zinatakiwa kuchukua watoto watukutu na kuwafanya kuwa cream kwa nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani moja ya sifa ambazo tunatakiwa kuwa nazo shule za Kikristo ni kwamba mtoto wako ameshindikana kila mahali, mpeleke kwenye shule ya yule mlokole, kwa sababu sio kwamba tu tunafundisha kwa mujibu wa mtaala, lakini vile vile kuna maombi yanayosukuma hiyo huduma ambayo tunaifanya kwa jamii, na yale maombi yatawafungua watu na vifungo na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana, ili wawe wale watu ambao Mungu amewakusudia wawe. Bwana Yesu asifiwe. Injili inahubiriwa kwa njia nyingi, kwa njia zilizo rasmi na zisizo rasmi inahubiriwa. Na njia moja ambayo huduma Injili inahubiriwa ni kwa njia ya huduma tunazozitoa kwa jamii, huduma ya kuwavika walio uchi, kuwapa maji wenye kiu, kuwalisha wenye njaa, kuwatembelea walio gerezani, kuwaona walio hospitalini. Lakini lazima kuwe na nguvu za Mungu nyuma ya kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawapa chakula, tunawapa mavazi, tunawapa vinywaji, tunawatembelea magerezani, tunaenda kuwaona mahospitalini, lakini nyuma yake kuna nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yao. Kwa sababu itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu mzima na kuipoteza nafsi yake? Katika kila tunachokifanya lazima turudi kwenye kile cha msingi. Watu lazima wamjue Mungu na wamjue Kristo wake, kwa sababu uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Na ili iliwezekane, nguvu za Mungu zinahitajika. Nguvu za Mungu zinahitajika. Nguvu za Mungu sio kuanguka anguka. Nguvu za Mungu sio kutetemeka. Nguvu za Mungu ni kuona maisha ya watu yanabadilika yakiuelekea msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiinua mikono kwa Yesu Kristo, watu wakisalimu amri wakisema kwamba Yesu ndiye Bwana, watu wakikiri kwamba yeye ni Bwana na kumpigia magoti. Hicho ndicho nguvu za Mungu tunachotaka tuone kinafanya. Pamoja na vitu vingine ambavyo vinafanywa vinaambatana na hizo nguvu za Mungu, ishara, miujiza, maajabu, ukombozi na uponyaji. Na ndio maana ishara, miujiza na maajabu feki yanapata nguvu, kwa sababu watu hawaoni ile yenyewe. Hebu mwambie jirani yako, watu hawaoni ile yenyewe. Na kwa nini haioni ile yenyewe? Hatuko tayari kulipa gharama ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu atusaidie tulipe hiyo gharama. Angalia Petro.